Naitwa Haris Kapiga na hii ni Clouds Habari tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2019. Karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni habari Tanzania. Wakati tukiendelea kutazama namna hamasa ya usomaji wa vitabu inavyoendelea kushuka, imeelezwa kuwa maendeleo ya kwenye teknolojia ya habari na mawasiliano yamechangia kwa kiasi kikubwa kushuka kwa idadi ya watu wanaosoma vitabu. Azizi Kendamba ameandaa taarifa, inaletwa kwako na Jacqueline Kombe.
Kutana na kijana Esden Jumanne. Wengi walimtambua kupitia talanta yake ya utangazaji na hivi ndivyo anavyofanya.
I'm talking with my friends from Clouds TV, and actually they're here to talk about books. BOOKS, books. All right, so we're going to talk about the importance of books, why you need to read books every day, because books can make you look different from all other guys in your streets.
Esden amefanya kazi akiwa kama mwajiriwa kwa miaka mingi, lakini sasa ameipa kisogo ajira. Ameamua kujiajiri huku akiushibisha ubongo wake maarifa ya kutosha kupitia usomaji wa vitabu.
Mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo mzee wangu alikuwa ni mtu anapenda kusoma. Kwa hiyo nimezaliwa kwenye nyumba ambayo unakuta vitabu, na hii kitu nimekielezea kwamba unakuwa sehemu ambayo ni watu wengi sana, vijana wengi ambao umri umeenda kidogo, mara nyingi sana kwenye nyumba zao kulikuwa kuna vitabu, ikiashiria wazazi wao walikuwa wakisoma vitabu.
Wakati jana dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya usomaji wa vitabu, Esden anasema ukuaji wa teknolojia umesababisha kuzorota kwa hamasa ya watu wengi kusoma vitabu.
Media ingeweza kusaidia kutatua hapo kidogo kwa kupendelea vitu vyenye positivity ndani yake, ingejenga jamii kubwa zaidi. Lakini kwa staili hii tunayoenda nayo, ni kweli kabisa maendeleo ya teknolojia yanachangia kushuka kwa vitabu.
Hii ni njia ya kuelekea nyumbani kwa Esden huko Tabata jijini Dar es Salaam, ambapo Clouds TV inafika na kushuhudia namna kijana huyo alivyoifanya nyumba yake kuwa maktaba ndogo. Hakika anavutia wengi. Abdurazak Isa anafanya kazi kwa karibu na Esden. Anasema dini ina nafasi kubwa ya kufanya mabadiliko ya fikra kwa watoto katika usomaji vitabu.
Dini ya Uislamu au dini nyingine pia zimehimiza kusoma. Yaani mtu kitu cha kwanza kabisa kabla hajaanza kufanya ibada, kwanza ajue kile anachokifanya.
Kwa mujibu wa tafiti, India ndiyo nchi inayoongoza kwa wananchi wake kutumia muda mwingi kwenye usomaji wa vitabu, huku ikikadiriwa kila mtu mmoja kutumia muda wa saa 10 na dakika 42 kwenye kusoma kwa siku. Wakati ukitafakari namna hamasa ya usomaji wa vitabu inavyoendelea kushuka, umeshawahi kujiuliza idadi ya kumbi za starehe mijini zina uwiano gani kulinganisha na idadi ya maktaba? Usikose mwendelezo wa taarifa hii kesho hapa Clouds TV.
Sana nimeipenda hiyo ya kwamba umeshawahi kufikiri idadi ya kumbi za starehe kwenye miji mbalimbali Tanzania inakwenda sambamba na usomaji wa vitabu. Tunaelekea wapi? Esden, ni mimi nitakutafuta alafu kila kitu kiweze kwenda vizuri zaidi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli mapema leo